Yes, hope you are good where you are. This is Mc Wamaji, karibuni sana. Leo nataka tuangalie vitu mbili tatu kuhusu Pope Francis. Pope Francis. Tutajua mambo mbili mawili ama matatu kuhusu Pope Francis, and may his soul rest in eternal life. And sorry all to the family and the Catholic family, sorry, at large, for the loss of that gentleman, that is Pope Francis. Na may his soul rest in peace, absolutely. Na watu wengi wanamjua because aliweza kukuja pale Kenya. Not all popes, by the way, wamepata nafasi ya kukuja in Africa and specifically in Kenya. Not all popes, by the way. Ni wachache, na I think one of them ni Pope Francis. Aliweza kuja pale 2015. Na inakuwaga ni si kawaida, it's not really easy. Ni kama usikie president wa America anakuja Africa specific, it's rare, it's rare case, by the way. Yeah, but Kenya, I think we are somehow lucky kidogo. At least tunasikianga kama juzi tulikuwa na King Charles II alikuwa amekuja before wapumzishe Elizabeth, Queen Elizabeth. So then kuna huyo Pope Francis, kuna Obama alikuja, that is on because Obama pia amezaliwa pale Kenya na familia yao imetoka pale Kenya. So Kenya is somehow really lucky. And in Africa, I think we hold something now. Leo nataka tujue who is Pope, how to go about it a little bit, but I know kuna wale wanajua zaidi sana sana. I'm not a Catholic. Mimi si Mkatoliki, kuna wale ambao ni wa ndani sana na wanaelewa kidogo how those protocols zinaendanga. But you know that if you are a Catholic, you can qualify to be a pope, sorry. Yeah, you can qualify to be a pope, but I explain there down. Now, Pope Francis, wengi wanamjua tu Pope Francis. Pope Francis. Now, who is Pope? Pope is the bishop. Pope ni jina ingine ya bishop of the Catholic, that is Catholic Rome, yeah? All the Catholic worldwide. Ule bishop mkubwa sana. Sisi tunazoea kusema bishop, wengine pastor, wengine, yeah, vitu kama hizo. Lakini sasa Kikatoliki mostly hakunaga hizo ati pastor nini, hapana. Most of them, sasa ule mwenye ako pale juu anaitwa Pope. Yeah, sasa huyo ndiye anatoa nini, sheria kulingana na sheria ambazo wanafuata dunia mzima. So Pope ni bishop wa Catholic Churches worldwide, ndio anaitwa Pope. Na mwenye alikuwa na mwenye amekuwa since 2013 ni Pope Francis. So Pope Francis alifanyiwa Pope since 2013. So amekaa for around how many years? 7 plus 5, that's around 13 years being a pope. Alizaliwa 1936. 1936 minus 2025, that's around 88 years, yeah? So amefariki akiwa na 88 years. Then another thing about Pope Francis is that he was born in Argentina. So huyu ni Muargentina. He is an Argentina ama ni Muargentina. Na majina ya Pope, yeye si ni Francis, lakini hiyo Pope Francis ni kama jina la ubatizo la kanisa fulani. For example, if wewe unaitwa Mwangi, you are baptized ukaitwa Joseph, kuna ile jina ya kubatizwa. So yeye majina yake kamili anaitwa George, na ni ile George ya Jorg. You know, unakutaka majina kama George inalingana na origin of the place. So George Mario Bergoglio, that is Bergoglio, that is Jorge Mario Bergoglio, that is the name of Pope Francis. Hiyo ni jina yake ya kuzaliwa sana. Sasa ile alizaliwa nayo. Wacha hii sasa Pope Francis watu wanajua nayo. Na alizaliwa upande wa Argentina, that is 1936. Then The other things that we know that popes huwa hawaoi ama wanaolewa ama vitu kama hizo. But according to the law of the Catholics, most of the popes who didn't marry, hawakuoa sana, hawakuoa. Even though kuna wengi walioa legally, like wako na ring ya kuolewa. One of the pope mwenye alioa legally ni Adrian II, Pope Adrian II, huyo alioa legally. Kuna John 8, huyo alioa legally. Kuna Clement 6 na kuna Honorius 6. Hao ni wale popes walioa legally, yani wanafanya harusi but ni mapope. Unaona ni kama vile fathers huwa hawakubalishwi kuoa. Even though sometimes nasikianga sheria zinaenda zinalegea, but it's not allowed. Brothers, sisters hao pia hawakubalishwi kuoa. If you have been to those areas across or around, hao watu unakutaga kabisa they are not allowed kisheria kuolewa ama kuoa. Now, Pope Francis alifanyiwa Pope in the year 2013 akiwa 266th Pope. Yeye ndiye 266th Pope. Kwa hivyo kumekuwa na mapopu wengi sana wamekuja na yeye ndiye. So mwenye anakuja atakuwa 267. So yeye alikuwa 266th Pope. And tumesema pale alipata nafasi ya kuja Kenya, that is April 2015. April 2015 ndo alikuja pale Kenya na akapata President Uhuru ndiye alikuwa pale. Of course kuna watu kama kina Kibaki waliweza kumsalimia, yeah, kina Ruto and all those things. And even other people, Kenyan citizen waliweza kupatikana pale in fact kuna one of the church imetengenezwa pale specific as a symbol ya kumkumbuka Pope. If you walk away around Waiyaki Way, Westland, and before ufike Westland kuna building imejengwa hapo ya I think hata iko Westlands ya kukumbuka kufika kwa Pope Francis in Kenya. Yeah. Imetengenezwa kama shrine. If you know how shrine inatengenezwa, it's not even like a shrine, it's a shrine. Yeah, wale wanajua shrine wanajua what I mean, especially to those people. Now, Pope Francis alikufia pale Saint Martha, that is Saint Martha House, Vatican City, sorry. Vatican City, that is on Monday, ndio aliweza kufariki. And he will be buried in Saint Mary Major Basilica huko Rome bado. So anazikwa this Saturday. So huyu hawekwi sana, si kama ati mambo mingi sana. Within 6 to 7 days anafaa kuwa amezikwa, na yeye alipenda kuzikwa huko St. Mary Major Basilica in Rome, na atazikwa on Saturday coming, that is Saturday morning. I know times might not be equal, but absolutely to be on Saturday. So yeye hatawekwa sana. I think he was very simple man. Yeah. Unajua kuna pope wengine wanasumbua kidogo. Now, why did I say that you qualify to become a pope? Unaweza apply hii kazi ya pope if you are a Catholic, first one, you must be a Catholic, or if maybe you have qualified. Qualifications za kwanza, that you must be a Roman Catholic. Lazima ukuwe umetoka katika Roman Catholic. By the way, Catholics, Anglican, PCEA, SDA, those are Pentecostal churches. Hizo ni zile kanisa za kwanza zilianzishwa. River hizi zenye zimejaa hapa Kayole zimejaa kanisa 858. That's why you see old people. Old people normally unawapataga wapi? Catholic, PCEA, Anglican, AIC, yeah, hizo churches na somehow SDAs, because those are the churches zenye zilianzishwa kitambo sana na mamisheni wanaitwaje? Missionaries. Missionaries ndo walianzisha hizo kanisa. Kitambo hakukuwa hizi kanisa mingi. No, kanisa mingi zimekuja kuchipuka juzi. Hata saa hii unakuta bado mtu anafungua yake, anaibandika kuruka juu kuruka chini church. Mwingine anaita up and down, mwingine anaita, uliona mwingine anaita kanisa nini, bottom up. Eh?
Unacheza na Mungu design hiyo kweli? Kuna jamaa hapo Mokorino, I hope ni Mkenya. Kenya ndi kama ndio wana test kila kitu kwanza kama inafanya. Bottom up iko. Iko. Huyo naye alisikia ni kuinua kupandisha akaona aweke pale kanisa anyway. But what I want to say is that before then Pentecostal Church were the first church. Akina Catholic, SDAs, PCA hata zimekuja kuchipuka juzi hizi PCA, Anglican, but those are the main churches ambazo hata ukienda hizo church saa hizi utapata watu wazee kabisa wametoka kwa hizo kanisa, wale wazee, because wao ndo wanajua. Huwezi pata ati mzee mkongwe ako bottom up. Wewe unaweza pata ati mzee mkongwe ako Rehoboth, hawako huko because hizo ni church zimekuja kufunguka juzi na ni churches zenye hazina foundation, ni deep down. But if they can just go up according to the rules and regulations, hizo kanisa mingi hazifai kukua pale. So number one, for you to qualify to be a pope, you must be a Roman Catholic. Lazima ukuwe umetoka kanisa za Kiarumi na kanisa ambayo ni ya ndani kabisa. Number two, you must come from a college of cardinal. Lazima utoke college ya cardinal. Of course, kuna wale wenye wanasomeanga father, kuwa sister, kuna hizo cardinals, yani mnafunzwa mafunzo kabisa ya Kikatoliki na mnakula kiapo. Yeah? Lazima utoke kwa hiyo Catholic. So if you want to join and to become a pope one day, if you have or you believe you can be a pope, if it's your dream, lakini hii inategemea imani yako. Yeah? Inategemea imani yako. Yeah. That one you must become from a college of cardinal. That are some of the two or three qualifications that unafaa kujua. And another thing, for example, the way it has happened, Pope, for example, kama vile amekufa, it will just take to around, after amezikwa, but that is on Saturday, it will just take only 20 days. 20 days ndo waweze kupata another pope, ndio pope mwingine aweze kuchaguliwa, na they vote. Hao wenye wako huko ndani ama wenye wako kwa hizo cardinal schools ndo huwa wana vote, sorry, for the pope mwenye atachagua, na must akuwe 8 years and below, must be 8 years and below, na akuwa amehitimu hizo viwango zote. Umeelewa? Amehitimu hizo viwango zote. Then another thing about the salary, yeah, the salary of the pope, how much do you expect? Huh? Do you know, by the way, one of the things that you're supposed to know is that Vatican Catholic churches are the most richest churches in the world. Are you aware? Vatican Catholic churches, Catholic kanisa za Kikatoliki are one of the most richest Catholic ama churches in the whole world, with around a net worth of 32 billion dollars in cash. That's a lot of money, guys. 32 billion dollars in cash and around 17 billion dollars in terms of maybe arts and all those things. You can imagine. So Catholic churches si za maskini, si za maskini. That's why you find that those big churches like Catholics, zile kubwa kubwa, zinapata mamishonari wa kuzisponsor. They don't have a challenge ya kuchanga pesa hivi na hivi. Even though they wanachanga, but ebu just do a research of those big Catholic churches ambazo zinajulikana kabisa, unakuta wengi sana they get missionaries to come and sponsor those churches because they are the richest church in the world. You can really imagine that. Now, the salary of the Pope is around 32,000. That is 32,000 USD. 32,000 USD. Although some of the popes, they don't accept, because some of those popes are very rich. Like Pope Francis was very rich guy. They are the richest. They are the rich guy, by the way. So you find that their salary is not, hawatumiagi hizo salary zao, they didn't use to donate them. Even though according to the Sharia, that is around their salary ambayo inakuwa imewekwa. Around 32,000 USD Dollars. That's around three, that's around ni 3 million plus. Ni pesa mzuri, si ati ni pesa mbaya. Ni pesa mamilioni kadhaa. So bado it's a good hustle. Anyway, even though hii lazima ukuwe na mwito, lazima ukuwe na a proof, lazima ukuwe na qualifications and masomo ya Kikatoliki lazima uhitimu as from zero, na lazima utoke hii college inaitwa College of Cardinal. I think hapa ndo ma fathers wakubwa wanatoka, hapa ndo ma big sisters wanatoka, hawa ndo ma cardinals wanatokanga, hapa ndo ma popes wanatokanga. That's the a real story of somehow. I know it's a very big story. We cannot have a whole story by the end of the day, but that's just a simple, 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 simple things about how popes are. So at least umejua pope ni nani, umejua alizaliwa lini Pope Francis, na unajua after this, after burial yake within 20 days atakuwa amepatikana pope mwingine, maybe hatakuwa Pope Francis. By the way, kuna other pope like Pope John Paul. Hao ndio watu wanawajua sana. People, they are not even in the pope sana. Hata Wakatoliki wengi sana hawajui mambo ya popes. Najua tu Pope Francis na labda mwenye atakuja. But ukiwauliza huko nyuma, they don't have a full information about that. But I know you have to be taught on how wale waanzilishi wa Kikatoliki walikuwa. At least you have known other things about Pope of Catholic churches, how it is. May he so rest in peace. See you the next episode.